Akili ya Oscar Mbwaba Jr kichwani mwa Feitoto. Watu wa lugha ya Kiswahili wana msemo wao maarufu sana, wanasema kupanga ni kuchagua. Pia mwandishi nguli wa vitabu vya sanaa Afrika Chinua Achebe alisema, we are the author of our own destiny. That means tuna uwezo wa kuchagua hatima yetu na mwisho ulio bora sisi ndiyo tunaweza kuchagua. Naiona akili ya Oscar Mbwaba Jr kichwani mwa Feitoto. Wakati Oscar Mbwaba Jr, nyota wa zamani wa Chelsea, anatoka Chelsea na kwenda Shanghai Shenhua ya huko Uchina, maswali yalikuwa mengi sana. Isitoshe aliondoka akiwa bado kijana mdogo, miaka 26 pekee. Huzuni miongoni mwa mashabiki wa Chelsea ikajaa na mashabiki wa mpira pia. Wengi tulimdharau Oscar Mbwaba Jr na kumdhihaki bila kujua kilichomsibu. Baada ya kuulizwa, Oscar Mbwaba Jr alisema, familia zetu hasa kule nchini Brazil ni masikini sana. Tulikuwa tunatafuta fedha kwa ajili ya familia zetu. Nisingeweza kuacha kiasi kikubwa cha pesa namna hii, ningelaumiwa sana na familia yangu. Baada ya maelezo haya, wote tulimuelewa na hatukuwa na maswali ya kumdai Oscar Mbwaba Jr. Baada ya Oscar nikapata mifano ya kutosha inayokatisha tamaa na kutisha. Kuna wachezaji wazuri walihama kwa kejeli na matusi na waliacha maumivu makali kwenye timu zao za zamani, lakini mambo yakaenda tofauti na walivyotarajia. Haijalishi una kiwango gani wakati unahama timu husika. Ramadhani Singano Messi, wote tunamkumbuka. Kuondoka kwake Simba ilikuwa sio kawaida, hatimaye imebaki story. Eden Hazard kutoka Chelsea kwenda Real Madrid, Antonio Griezmann, Philippe Coutinho kutoka Liverpool kwenda Barcelona na mifano mingi inayotisha. Hadithi hizi mbili zote zina mfanano halisi na hadithi ya Feisal Salum Feitoto. Yaani inabidi afanye maamuzi bora zaidi, lakini aelewe yote yanawezekana.